Welcome to Kickstart Show. Mimi naitwa Dr. Kusiga na niko hapa kukuwezesha wewe kuishi a healthy lifestyle and have that fit body you want to have. If you're trying to burn fat and build muscle, you've met the right guy.
Habari, karibu tena Kickstart Show. Leo nataka tuongelee kuhusu building muscle, umuhimu wa kujenga misuli. Most times tukiongelea kuhusu kujenga misuli, watu wanaitranslate kama kuwa bouncer au kuwa bodybuilder mkubwa kama kina Schwarzenegger na wengineo, lakini sio kweli. Unaweza kujenga misuli at a very minimum level na still ikawa na faida kwako kiafya, regardless wewe ni mwanamke au ni mwanaume. Kwa hivyo leo nitakupa sababu kadhaa za kwa nini ujenge misuli hata kama ni kwa hiyo minimal level. Sababu ya kwanza ya kwa nini ujenge misuli ni ili kuongeza metabolic rate yako au kuongeza matumizi ya nguvu mwilini. Kwa nini hii ni muhimu? Kwa sababu misuli inatumia energy ili kusurvive, inatumia nguvu. Na nguvu inakuwa stored mwilini kama fats. Kwa hiyo misuli inapohitaji hiyo nguvu, maanake unakuwa una burn fat au unachoma mafuta. Kwa hivyo unajikuta maisha yako, mtu mwenye misuli mingi, maisha yake yote hata kama asipofanya mazoezi anakuwa anaendelea kuchoma mafuta, kwa sababu misuli muda wote inahitaji calories nyingi ili kusurvive. Ukiwa na misuli michache, maanake unahitaji nguvu chache, yani hiyo misuli ni michache, maanake nguvu zinazohitajika ni chache, maanake calories unazochoma ni chache. Hivyo basi kuwa na misuli ambayo inazidi angalau izidi kiwango cha mafuta kilichopo mwilini inakusaidia wewe ku stay in shape, inakusaidia wewe kuepukana na tatizo la unene. Hiyo ni sababu namba moja. Lakini sababu ya pili ya kwa nini ujenge misuli ni misuli inakusaidia kuprotect mifupa yako, kuprotect ligament zako na kuprotect tendon zako. Misuli, mtu anayejenga misuli anakuwa ana coordination zaidi, lakini pia anakuwa ana balance zaidi. Hivyo pia inamsaidia kumprotect na hizi injuries au hizi ajali ndogo ndogo za kila siku za kuumia joints, ameumia hapa, ameumia hapa. Hiyo ni sababu nyingine. Lakini sababu nyingine kwa nini ujenge misuli, of course, ni aesthetics. Inakupa shape nzuri. Mtu yoyote ambaye ana fat percentage nyingi kuliko muscle percentage, mara nyingi anakuwa hapendezi, yani shape yake haipendezi. Lakini ikiwa the opposite, ukiwa na misuli mingi zaidi ya mafuta ulionayo, lazima uwe na shape nzuri regardless wewe ni wa kike au wa kiume. Nikisema kuwa na misuli mingi kuliko mafuta ulionayo, simaanishi kuwa bouncer au kuwa bodybuilder, lakini naongelea hapa ratio kwamba kama tuchukulie kwenye percentage sasa, kwenye 100%, kama una asilimia 30 ya mafuta, then hautaonekana vizuri. Lakini ukiwa na asilimia kumi na ngapi, 14, 13, asilimia 10, 9, then unakuwa na structure nzuri inayopendeza. Lakini sababu nyingine ya kwa nini u build muscle ni kwamba misuli inasaidia kwenye recovery. Kwa mfano kama umepata ugonjwa, inakusaidia kurecover. Kwa hiyo mtu mwenye misuli mingi ana tend kurecover haraka kuliko mtu mwenye misuli michache. Hizo ndio sababu chache au advantages chache za kwa nini ujenge misuli. Na hutakiwi kuogopa kujenga misuli, kwa sababu wengi wanasema mimi sitaki kuwa kama fulani, sitaki kuwa mkubwa sana, sitaki kuwa bouncer sana. Kuwa bouncer au kuwa mkubwa sana ni maamuzi, lakini kinachomata ni ile ratio ya mafuta uliokuwa nayo na misuli uliokuwa nayo. Hauhitaji kuwa mkubwa sana ili kuonyesha kwamba umejenga misuli, lakini ni ile ratio tu, kucheza na ile ratio ya mafuta uliokuwa nayo na ratio ya misuli uliokuwa nayo. Lakini nikuambie tena namna ya kujenga misuli. Tunawezaje kujenga misuli? Of course, njia ya kwanza ni training, strength training au resistance training. Sio lazima kubeba chuma, kunyanyua chuma ili kupata misuli. Kuna mazoezi ambayo unaweza ukafanya hata nyumbani, sebuleni kwako, na still ukajenga muscles za kutosha. Lakini kingine ambacho kitakusaidia kujenga misuli ni good nutrition. Of course, misuli inahitaji a lot of protein, a lot of protein. Kwa hiyo next time nitakueleza namna ya kula ili ujenge misuli. I hope today umejifunza kitu fulani kuhusu kujenga misuli. Umejifunza namna ya kujenga misuli, lakini pia kwa nini ujenge misuli. Bila kupoteza muda, hebu twende gym tufanye mazoezi, tupate miili tunayoitaka. Let's go.
Okay, welcome to the workout session of the show. Kama kawaida tutaanza na warm up. Peleka mikono nyuma. Remember tuna warm up kwa ajili ya kupump damu kwenye joints ili kuepuka injuries. Okay? Warm up nice and slow. In. Okay. Then weka mikono hapa. Leta miguu yako ifate vidole vyako. Nice and slow. Yeah. Cross your legs. Opposite sides. Nice and slow. Okay, warm up over. Okay, sasa tunaanza our main workout. Tutaanza na sprawlies for 30 seconds, alafu tutafanya plank shoulder taps for 30 seconds, tuta rest for 30 seconds, tutarudia tena, okay? Let's start. 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, and go. 10 seconds, yo. All right. Hapo hapo. Plank shoulder taps. If you watch properly, si twist kiuno hivi. Okay? Have to be as straight as I am. 2 and 1. All right. 30 seconds rest. Halafu tutarudia sprawlies and plank shoulder taps. 20 seconds. Get ready. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, and go. As fast as you can. Woo!
10 seconds. 2 and 1. Hapo hapo. Planks. 15 seconds. It's burning good, yo. And we're done. Good job. 30 seconds rest. Then tutafanya the next exercise itakuwa triceps push-ups. Then tutafanya sprawl front kicks, okay? Get ready. 19. Woo. 10 seconds. Get ready. Go. Triceps push-ups, lazima uweke mikono yako sambamba na kifua chako, okay? Hauweki mikono mbali, unaweka karibu na mwili wako. Alright? Na kama wewe ni beginner, you can't do this, then you can easily do this. Okay? And time is over. All right. Then tutafanya some sprawl front kicks hapa. Go. Go. Kama wewe ni advanced, you can do this. Kama wewe ni beginner, you can do this. All right? If you notice, Navin hapa harushi miguu yake. This is the modified version, okay? And rest. Good job, guys. 30 seconds. 15 seconds. You feeling it? Good job. 8, 7, 5, 4. Get ready for them push-ups. Go. Hakikisha your elbows are tight to your body. And your body is straight. 10 seconds. 5. Woo! And rest. Oh, sorry, not rest. Tunakwenda kwenye sprawl front kicks. Let's go. 1, 2, 3, go. 10 seconds. Last one. Good job. 30 seconds rest. 30 seconds rest. Hope you're feeling it. Then tutafanya some bear crawl holds and gorilla burpees. We have 7, 6, 5, 4. So you just hold like this. From knee position, naweka mikono hapa and you hold. Good job.
The core is on fire. And we done. Gorilla burpees, go, lunge, lunge, squat, burpees. Lunge, lunge, squat, burpee. Lunge. Woo! Good job. 10 seconds. Last one. 30 seconds rest. Good job. 30 seconds rest. Halafu tunarudia the same thing. Tuta hold bear position. Halafu tutarudia gorilla burpees. Get ready. 5, 4, 3, 2, and hold. Good job. I see you. 15 seconds. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, and 1. Gorilla burpees. Go. So, hili zoezi lipo kwa ajili ya your quads, your glutes, and your core. Lakini it's a great cardio. Okay? The last one. Good job. 30 seconds rest. 30 seconds. 30 seconds. Then tutafanya spider monkeys and some wide push-up plank. Okay? 5, 4, 3, 2, and go. Hapo, make sure mikono yako unaiplace ndani, kwa miguu yako inakuja nje ya viwiko. Okay? 10 seconds. And rest. Then tunafanya wide push-up plank. Good job. 15 seconds. 5, 3, 2, 1, and rest. Good job. 30 seconds rest. Na tutarudia tena. Good job, guys. 15 seconds. It's burning real good. 10 seconds. 3, 2, and 1. Let's go. 10 seconds. And 1. Twende wide push-up planks. Weka mikono wide. Kama huwezi kufanya kama hivi, unaweza kufanya kama Nathan. Okay? If you notice, Amekunja miguu, weka magoti chini. We have 3, 2 and 1. Good job. 30 seconds rest. Then tutafanya sit-ups to push-ups and the thigh killers, traveling thigh killers. So have 15 seconds rest. Tunaweza kunjua mat. 5 seconds, sit up position. Sit up and push up. 1 push up. And 2 sit-ups and 2 push-ups. 2. 3 sit-ups. 2, 3, 3, 3 push-ups. 3, 4 sit-ups. 2, 3, 4. 4 push-ups. 2, 3, 4, and rest. Good job. We have like 15 seconds rest. Then tutafanya traveling thigh killers. Get ready. Go. Front. Nyuma mbili, mbele mbili. 15 seconds. 8 seconds. Last one. Good job. 30 seconds rest. How are you feeling?
Better.
20 seconds. Sasa tunarudia hii na itakamilisha mazoezi yetu ya leo. Okay, 5 seconds. Get ready. And go. 1, turn. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Good job. Catch your breath. Have 20 seconds. Then tutamaliza na traveling thigh killers. Okay. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. And go. 1, 2, 1, 2. 10 seconds, your push. 5. Last one. Good job. 30 seconds rest. Then tutamaliza na stretching. Have 15. 8, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Okay, sasa tuna stretch. Then stretch your back like this. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Relax. Mkono wa kushoto shika mguu wa kulia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Mikono yote miwili ushike miguu yako, halafu angalia juu. Hakikisha magoti yako huyakunji. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alright, panua miguu yako mpaka pale utakapoishia. Then mkono mmoja weka straight kama hivi, mwingine ufate. Go to your right and stretch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Change sides. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, and 5. Twende katikati. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 4, 3, 2, and 1. Okay. Rudisha miguu yako taratibu taratibu. And we're done. Good job, guys. On behalf of the team, tunawashukuru sana for joining us. Make sure you follow us on all social media platforms kama inavyoonyeshwa hapo chini. Until next time,
have a great day.